Marehemu Pembe alikuwa ni msanii mwenzetu kwenye grupu la Kaole.
Ni mmoja kati ya watu ambao kwenye tasnia ya uchekeshaji lakini pia filamu kiujumla.
Alikuwa ni mtu wa jitihada sana. Alikuwa anafanya kazi yake kwa ufasaha. Alikuwa hachoki. Alikuwa tena anaelekeza fanya hivi, ukikosea anakuambia fanya hivi. Kwa kweli ni pengo kubwa sana kwa sisi wasanii.
Unadhani ni kitu gani ambacho alikuwa nacho marehemu enzi za uhai wake akiwa kwenye kundi la Kaole wakati mnahudumu pamoja, ambapo unaona sasa ni pengo kubwa lipo kwenye sanaa?
Kwenye uchekeshaji. Hapa alikuwa ni mzee mwenye hekima tu, anapenda ucheshi. Mimi tangu nikae naye sijamwona marehemu Pembe kukasirika. Chake kilikuwa ni matani, anatania lakini hawezi akasema akatania matani ambayo yataudhi mtu au mtu atakasirika. Hapana. Lazima tu ukimwona hivi wewe mwenyewe unaweza ukacheka kabla hata hajaongea na wewe.
Natamani Bi Mwenda utuambie kuingia kwake kwenye sanaa marehemu Mzee Pembe ilikuwaje kuingia kwenye kundi la Kaole?
Eti Mama Nyamao aliletwa na nani pale Kaole?
Pale sio aliletwa na nani, hata sikumbuki.
Sio Sege.
Sijui ni nani.
Taarifa ambazo nimezipata za juu juu kwamba Muhogo Mchungu ndo alihusika kumsomeza Kaole.
Inawezekana. Ndio group lilikuwa hilo hilo. Maana wenyewe walikuwa wanacheza huku nje na nini michezo ya kwenye stage. Inawezekana walikutana wote.
Ni kitu gani ambacho hatukijui, labda Bi Mwenda unaweza katuambia na sisi tukafahamu kuhusiana na marehemu na sanaa yake?
Mimi siwezi nikasema hamkijui, nadhani ambacho hamkijui na mimi sikijui kwa kweli, lakini alikuwa ni mtu mzuri. Sijasikia Pembe kagombana na msanii mwenzie au vipi. Tulivyokuwa Kaole alikuwa anatoa ushauri kwa vijana, alikuwa anatuelekeza. Maana tulikaa kama ndugu Kaole. Basi baadaye kila mtu akaanza kutafuta kazi zake, wakawa wako pamoja na Senga. Ndio hivyo, wakina Mtanga, wakina nani. Lakini katangulia mbele ya haki, ni kumwombea dua tu afike salama safari yake aliyoianza.
Pole sana.
Asante.
Pole sana. Mtazamaji wa Global TV, bado tuko hapa na uzuri ni kwamba
Huyu ni Bi Mwenda na anashindwa kulia.
ni huzuni, ni huzuni kwa kweli. Kila unayemtazama moyo wake unabubujikwa na machozi, kila umuonaye moyo umebubujikwa na machozi, na inaonyesha ni jinsi gani marehemu alikuwa akiishi vizuri kabisa na watu mbalimbali. Kuna mama hapa namuona naye na huzuni. Mama, habari yako?
Salama, asante.
Pole kwa msiba. Labda marehemu Pembe ulikuwa ukimfahamu namna gani?
Pembe namfahamu kama jirani yangu.
Na alikuwa ni jirani wa namna gani?
Alikuwa ni jirani mzuri tu, mtu wa watu. Kila akikuona lazima akusalimie. Yaani hata kama umeinama Pembe lazima akuite, shemeji za saizi, mama Msangi vipi? Tumemzoea vizuri tu. Yaani hata kama mwezi wa Ramadhani tunakula iftari kwake ni karibu na kwangu, lakini anakaa tunakula pamoja. Ni mtu wa watu kwa kweli.
Na hapa mtaani kwenu enzi za wake, kwa sababu yeye ni star mmoja ambaye amedumu kwenye tasnia zaidi ya miaka 20, na aliheshimisha vipi huu mtaa wenu kwa sanaa yake?
Kwa kweli mpaka watoto wadogo walikuwa wanamjua. Kila akipita hapa Pembe yule, na akipita rafiki yake mwingine anaitwa Senga. Yaani watoto wanamkimbilia. Wote ni watu wa watu.
Hivi akiwa hapa mtaani huwa anatembea na lile lungu au lungu lake huwa linaonekana kwenye movie tu, kwa sababu wewe jirani unaweza ukatuambia kitu hapo?
Ile rungu mimi nishawahi kumuona Buza kwenye biashara yangu na anapita pita kule. Nishamuona mara nyingi na lile rungu akipita shemeji analinyanyua juu. Basi tunasalimiana anapita. Hata hapa anapita nalo mara moja, lakini sio sana.
Na kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukimfahamu wewe, una kipi cha kuzungumza na wanahabari wako hapa?
Mimi nasema tu tufuate, kila mtu afuate upendo wake, ucheshi wake jinsi alivyo, tufuate nyayo zake kwa sababu alikuwa ni mtu wa watu. Basi.
Asante sana na pole kwa msiba.
Haya. Amina.
Jamani, bado tuko hapa msibani, kama unavyofahamu vyombo vya habari mbalimbali na PTV, lakini pia nao Global TV na tuko na Mbengo TV, tukiwa live kutoka hapa msibani kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kama ambavyo kimepangwa. Bi Mwenda bado yuko hapa, lakini anapata kuzungumza na wasanii wenzake pale kutoka kundi la Kaole. Kuna mama nyama yao pale, lakini pia yupo huyu mama mwingine, lakini yuko yeye Bi Mwenda na watu mbalimbali. Hapa kuna baadhi ya wasanii, twende kwa hapa. Hapa kuna baadhi ya wasanii wanaofanya comedy. Nimemwona msanii Matumaini yuko hapa, lakini pia nimemwona Tausi yuko hapa, nimemwona Black Pass yuko hapa na nimemwona Rose pia naye yuko hapa kwa namna yake. Labda tunaweza tukazungumza. Bi Mwenda anazungumza, ngoja tumsikie hapa.
Kwa marehemu Pembe, kwako ulimfahamu kwa taswira ya namna gani?
Marehemu Pembe alikuwa ni msanii kwenye grupu la Kaole.
Alikuwa mmoja kati ya watu ambao kwenye tasnia ya uchekeshaji, lakini pia filamu kiujumla. Mtu aina gani kwenye kazi?
Alikuwa ni mtu wa jitihada sana. Alikuwa anafanya kazi yake kwa ufasaha. Alikuwa hachoki. Alikuwa tena anaelekeza fanya hivi, ukikosea anakuambia fanya hivi. Kwa kweli ni pengo kubwa sana kwa sisi wasanii.
Unadhani ni kitu gani ambacho alikuwa nacho marehemu enzi za uhai wake akiwa kwenye kundi la Kaole wakati mnahudumu pamoja?